Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio tofauti tofauti. Ni muda wakati mwingine ambapo tunazikusanya habari tofauti tofauti kutoka maeneo pia tofauti tofauti, lakini habari kubwa ambayo imetikisa vyombo vya habari lakini pia na vichwa vya habari vingi sana nje ya Tanzania lakini pia na ndani ya mipaka ya Tanzania ni juu ya taarifa ambayo ameitoa msanii Emmanuel Elibariki almaarufu kama Nay the True Boy juu ya yeye kuitwa na Baraza la Sanaa nchini Tanzania baada ya kuachia wimbo wake wa Nitasema. Ni habari ambayo imepokelewa katika hisia tofauti tofauti na kila mmoja amekuwa na maoni yake. Kiuhalisia ni pole kwa Nay wa Mitego. Mtu anaweza akasema amezoea katika mazingira kama haya ama kwa nyimbo zake mara nyingi hii inaweza isiwe habari ya kushtua sana, lakini this time around imekuwa tofauti sana na kiuhalisia hata ungekuwa wewe ni lazima kungekuwa na utofauti wa namna hiyo. Tunamfahamu Nay wa Mitego, aina ya mashairi yake, lakini pia na mlengo ambao ameuchagua yeye. Amekanusha mara nyingi sana kutohusika kabisa na siasa na wala kutotumika na chama chochote kile cha siasa nchini Tanzania, na amesema yeye amekuwa ni raia huru, lakini pia ambaye hafungamani wala hasimami na chama chochote kile cha siasa. Sasa hili nadhani ni jambo ambalo tunatakiwa kulizingatia sana na kuliweka wazi. Sasa tofauti na watu ambao wanasema Nay ni upande wa upinzani ama Nay yupo Chadema sijui na chama kingine chochote kile, yeye amesema hayupo kwenye chama chochote kile cha siasa, ila kipaumbele chake kikubwa ni wananchi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare moja kati ya taarifa ambayo imeshtua wengi ambao ni wapenzi wa Nay wa Mitego, lakini pia ni wafuasi wa muziki wake na wale wanaopenda anachokifanya. Aliweka post ambayo inaonyesha ni mtu aliyefungwa bandage, inaonyesha kama kaumia usoni na nini, kaacha jicho moja ambalo na lenyewe pia limevilia damu na machozi, lakini kilichofunga kichwa chake ni hiyo bandage ina bendera ya Tanzania, kwa maana ya bendera ya taifa la Tanzania. Ni mtu ambaye amefanya hii art, alafu huyu mtu inaonyesha anararama kwa sababu kachia mdomo kabisa wa kushout, kupiga kelele, alafu akaandika Nitasema, ambayo ni nyimbo yake mpya. Lakini pia amemshirikisha jamaa mmoja anaitwa Radiance kupitia ukurasa wake wa Insta. Kwenye caption baada ya kuweka hiyo post akaandika hivi: nimepokea barua ya wito kutoka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kufika kwenye kikao cha kujadili wimbo wangu Nitasema. Kikao kilipangwa kufanyika Alhamisi asubuhi, lakini nilikuwa safarini. Hivyo basi kesho siku ya Ijumaa saa 6 mchana nitafika ofisi za BASATA kuitikia wito huo. Mashabiki wangu wa Tanzania, mashabiki wangu na Tanzania wapenda haki wote kwa ujumla, mimi na ninyi letu ni moja na tutashinda kwenye kila jaribu, kwa sababu sauti ya wengi ni sauti ya Mungu na haki huinua taifa. Hashtag nitasema hata iweje bado nitasema. Link kwenye biography. Huo ni ujumbe ambao aliuchapisha Nay wa Mitego. Umekuwa na jumbe nyingi sana ambazo zimekuja kama comments kupitia posti hiyo, ambazo zingine zimekuwa na mchango chanya sana na zimekuwa na maoni chanya sana, zingine zimekuwa very negative na zingine hazieleweki. Nikisema hazieleweki, hizi ni zile jumbe ambazo zimeambatana na matusi, lakini pia ziko nje ya kile ambacho Nay mwenyewe amekizungumzia hapa. Sasa nataka tujadili kidogo juu ya wito huu. Kwa nini nataka tujadili? Kwa sababu nitakuja na habari moja hivi ambayo kidogo ina mkanganyiko kwamba inaonekana Nay hajaitwa na BASATA kwa sababu katibu mkuu wa BASATA amekanusha hizo taarifa. Nitakuja na taarifa hiyo kiundani zaidi kwa sababu nayo bado ninayo hapa hapa. Endelea kuwa nasi sambamba, endelea kukaa karibu na Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Chonde Facebook page yetu. Ni muhimu sana kwenda kuifollow na kulike kwa sababu kule pia tuna exclusive ambazo watu tunaziweka hazipatikani popote. Mwingine kwa mfano kwenye comment wakisema BASATA wakiguswa, wanasema BASATA wakiguswa tu lazima wakuite, lakini kwenye huu wimbo hawajaguswa kabisa. Mimi nasema mimi nilishasema atakaye I say anyway. Mwingine amesema wewe ni mwamba ili mradi na ni imara kabisa, don't give up. Mwingine amesema hawataki ukweli usemwe, lakini umeshazungumza. Huyu mwingine akasema na wakiufungia huu wimbo waambie mtaani wimbo umeshafika, na waambie pia wanangu wanachanga miamala, so hata mkifungia bado nitaishi. Mwingine amesema wakati mwingine Nay wa Mitego unafanya mambo ambayo ni ya kitoto, acha kutengeneza kiki zisizokuwa na maana. Sasa huyu kama nilivyokuambia kwamba kila mmoja amekuwa na maoni yake tofauti, kila mmoja amekuwa na la kuzungumza kupitia taarifa hii. Huyu alichokipata kwa kweli sidhani kama atakuja kukisahau, kwa sababu ameshambuliwa kupita kawaida. Mwingine amesema wakupe tuzo ya 966, naamini tuzo hawajawahi kukupa. Mwingine amesema BASATA huyo akawatagi kabisa. BASATA acheni onevu kwa wasanii wetu, hii nchi ina demokrasia. Sasa mwingine amesema bila kuchoka kamanda, endelea kusonga mbele. Mwingine amesema God bless true boy. Sasa kuna mwingine ambaye nilisema amekuwa positive sana, ni nautafuta ujumbe wake hapa. Aliandika jambo moja ambalo kiuhalisia amekuwa tofauti na watu wengi sana. Mwingine kwa mfano huyu hapa anasema BASATA someni comments mjue wananchi hawapendezwi na haya mambo mnayoyafanya. Lakini huyu hapa akasema jamani, hebu ngoja tumpe nafasi na tumpe muda aende BASATA. Yes, hiyo ndio nilikuwa nautafuta. Aende BASATA akasikilize. Nay amesema nimeitwa kwenda kujadili wimbo wangu, hawajasema ameitwa kwenda kufungia wimbo wake. Nadhani ni jambo jema kwa BASATA kukaa na Nay, kwa sababu nikikumbuka kauli ya Mapana alisema BASATA si watu wa kufungia nyimbo, lakini pia ni watu wa kupongeza mtu ambaye anafanya vizuri. Yawezekana Nay wa Mitego ameitwa katika kupongezwa. Yes, hii ndio nilikuwa nasema iko very positive, kwa sababu si kila wito ambao unaitwa BASATA basi unaweza ukawa na negative impact kwa msanii. Kama alivyozungumza huyu jamaa hapa, yawezekana BASATA wamemwita kwa ajili ya kumpongeza kwa wimbo mzuri labda wenye ujumbe, lakini pia yawezekana kuna jambo lingine lolote lile tofauti na kufungiwa. Nadhani ni vema sasa tusubiri mara baada ya Nay kufika eneo husika, tutakuwa na taarifa halisi zaidi, kwa sababu kwa sasa hatuwezi kuzungumza chochote na huwezi kubashiri chochote wala huwezi kuhisi chochote. Si wote walioitwa BASATA nyimbo zao zilifungiwa, si kweli. Kuna wengine, kuna mambo ambayo yanazungumzwa. Kwa mfano BASATA hivi karibuni amekuwa akiwaita wasanii na kuwapa miongozo ambayo ni msimamo halisi ama mwelekeo halisi wa Baraza la Sanaa Tanzania ambavyo sanaa inataka iwe. Mwingine anasema kabla ya kikao waulize vipi kesi ya binti wa Yombo na upelelezi wa kesi ya nini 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 imefikia wapi. Bahati mbaya huyu naye ame bring out topic ambayo haiendani kabisa na BASATA. BASATA hawahusiani na makosa ya jinai. Hili ni swali ambalo lilitakiwa kwenda kwa jeshi letu la polisi, ndio ambao wanahusika kabisa na aina hii ya hizi kesi. Yes, kupitia ukurasa wa Instagram naye amemaliza hivyo, lakini kifuatacho sasa ni kile ambacho BASATA wamekizungumza. Hii ni Hatua TV, kuna sambamba popote pale ulipo. Tusubiri mara baada ya Nay wa Mitego kufika BASATA, tutajua ni nini kinachoendelea. Endelea kukaa nasi karibu nao, usisahau kusubscribe.